Kilichomsababisha mwalimu huyo amtendee mwanafunzi huyu haya bado hakijabainika. Ila tendo hilo la kumvua mwanafunzi huyu mavazi kisha kumchapa kwa kiboko mbele ya wanafunzi wenzake limemtia aibu na simanzi. Kichapo alichopata kilimtia majeraha mwilini.
Siku ile ilikuwa Thursday na nilipata report siku ya Friday usiku, na nikamkia nikapeleka mtoto hospitali.
Mwalimu huyo wa kiume ambaye anadaiwa kuripoti hapa miezi 4 iliyopita hajakamatwa wala kuhojiwa na yeyote.
Ile nienda huko nikaripoti, ndio ikaita mwalimu mkuu. Niliambia yeye achukulie hiyo mwalimu hatua, lakini alinieleza siku hiyo atakuja kwa siku yake ya pili atapata kama ameshakuja kwa shule ili aangalie kitu gani ilitendeka, aite wazazi watatue hii maneno.
Wazazi wa wanafunzi wa shule hii wanaitaka tume ya kuajiri walimu nchini TSC kumwondoa mwalimu huyo hapa mara moja. Serikali kupitia Wizara ya Elimu ilifutilia mbali adhabu ya viboko katika shule za msingi na upili zaidi ya miaka 10 iliyopita. QTV ilipofika shuleni humu kujua yaliyojiri, naibu mwalimu mkuu Rose Anyango alikataa kuzungumza na waandishi habari akidai kuwa mwalimu mkuu ambaye hakuwepo ndiye anayeweza kulizungumzia swala hilo. Alex Kiarie, QTV.